Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sanga, nikiacha ushabiki, nikiacha hisia na mapenzi ya Simba, nadiriki kusema uongozi wa Yanga ndo uongozi bora kuliko uongozi wetu.
Kwamba
Nikiacha ushabiki, basi uongozi wa Yanga Afrika ni uongozi bora kuliko uongozi wetu sisi.
kwa kipi ambacho unaweza ukasema uongozi wa Yanga Afrika ni bora kuliko uongozi wa Simba?
Uongozi wa Yanga umefanikiwa. Uongozi wa Yanga, timu yao inapokuwepo na wao wanakuwepo. Wanajitoa kwa 100% na timu yao. Injinia anaibeba Yanga mabegani ukilinganisha na sisi. Injinia anafanya kazi kubwa mno ndani ya Yanga Afrika. Ukweli usemwe, tuache uchawa. Hawa Yanga kwa aina moja au nyingine naiona mbali kwenye mashindano.
Yanga
Naiona mbali kwenye mashindano ya CAF Champions League. Imetufunga mdomo mashabiki wote wa Simba tulioibeza Yanga.
kundi la kifo mlisema.
Tulisema ni kundi la kifo, lakini wao ndo wamekuwa wauaji wa hili kundi.
Yanga wamekuwa,
Yanga wamekuwa wauaji wa hili kundi. Na mimi na imani Yanga anakuwa kinara kwenye hili kundi.
una imani?
Yanga anaenda kuongoza hili kundi kwa kishindo.
Mbona mapema?
Imeonekana brother, imeonekana walichokifanya Yanga, tuliwabeza Yanga.
Lakini wewe ndo miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa wanapinga.
Mimi mtu wa kwanza kabisa nilikuwa sina imani kama Yanga angepata hata pointi 2 ni mimi. Lakini Yanga imetufunga mdomo wa mashabiki wote wa Simba tulioibeza Yanga. Yanga imetuonyesha kwa vitendo. Wanastahili hongera. Iniwe mkweli kabisa, tuwe wa kweli. Yanga wametufunga mdomo. Mimi niwaambie tu viongozi wetu wajifunze kwa Yanga.
Waambie viongozi,
Viongozi wa Simba wajifunze kwa Yanga.
unadhani ni rahisi kiasi hicho?
So rahisi, kwanza inabidi waache ulafi wa madaraka. Waiweke Simba mbele. Simba kwanza kwa maslahi binafsi ya Simba. Unaweza kuona viongozi wa Simba wanauchwa madaraka. Wanajiangalia kwanza matumbo yao, wanajiangalia wao kuliko Simba. Hili jambo litatukosti kwa aina moja au nyingine.
Wanajiangalia
Wanajiangalia maslahi yao. Haiwezekani viongozi wachache wanaenda kupambana vita, wanaenda kupambana Bamako. Huku kuna baadhi ya viongozi akiwemo, mimi namtaja moja kwa moja, siogopi, Mangungu anatuangusha. Mangungu yupo Simba kwa maslahi yake binafsi. Mtu ambaye wa kuchukua pointi ilikuwa ndio Stade Malien. Umeelewa? Hata mwaka jana pia tulifungwa na Raja, tukapoteza na Vipers, lakini tulimng'ang'ania, yani tulifungwa na Raja tukamng'ang'ania Vipers.
nje ndani.
Nje ndani tukachukua pointi 6. Kwa mantikio hata mwaka huu mtu ambaye angeweza angetupa pointi 6 ni huyu Stade Malien. Sasa Stade Malien ametufunga. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo nafasi yetu imekufa.
Nafasi ya Simba kabisa.
Nafasi imekufa, tusidanganyane. Kwa sababu gani? Haya, ukimfunga akija hapa Stade Malien, chukulia unamfunga. Unamfunga Esperance, una pointi 6. Wao watakuwa wamekaa. Ina maana bado tena wakamfunge nyumbani Esperance kwake. Sio kweli. Sio kweli.
Kwa Simba biashara yenu imeishia hapa.
Nafasi ipo, yani kama ndio maana nimekwambia awali, Simba ili yafuzu ni sawa sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Inawezekana sasa ngamia kupita kwenye tundu la sindano?
Ni ngumu brother, ni ngumu brother. Japo maajabu ya mpira inawezekana, lakini kuna ugumu mno. Umenielewa? Mimi miongoni mwa shabiki wa bishi na mimi nimo.
Miongoni mwa mashabiki wabishi.
Lakini na mimi nimo, lakini mpaka nakwambia hivyo kaka, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Tuanzie hapa. Unadhani hili ni anguko la Simba ambalo linaanzia wapi? Mechi ya kwanza mkiwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa mkapoteza. Mechi ya pili away mkapoteza. Tatizo liko wapi?
Unajua kwanza Sanga na watazamaji wote kwa ujumla, hamwezi mkawa mnapambana vita ikiwa nyinyi wenyewe hamna umoja. Hamwezi mkapambana vita nyinyi wenyewe hamna umoja.
Kumaanisha nini?
Umenielewa? Simba uongozi hauko imara. Kuna baadhi ya viongozi wanatuangusha, wanauchwa madaraka.
Kuna baadhi ya viongozi.
Wanauchwa madaraka, haiwezekani. Umenielewa? Unaweza kuona alichokifanya Mangungu kila mtu anasikitika. Alichokifanya Mangungu kila mtu anasikitika.
Kitu gani hicho?
Haiwezekani wewe ndo mwenyekiti wa wanachama, wa wajumbe, alafu wewe uwajibu vile wajumbe. Unafanya unavyotaka, unajitegemea ni unategemea nini? Kwanza inawezekana vipi siku ya mechi ngumu wewe kaeka kikao?
Umeelewa? Mangungu si tumwambie tu Mangungu. Mangungu unachokifanya hakuna. Kwanza Mangungu anayekupenda nani? Hakuna shabiki wote wa Simba anayemtaka Mangungu.
Hakuna?
Hakuna shabiki wote wa Simba anayemtaka Mangungu.
Kwani alijichagua?
Mangungu ana watu wake tu, ana kikundi cha watu wake ambao wanamlinda. Umeelewa? Ambao ndio kwa aina moja au nyingine wanambeba. Haiwezekani. Sisi tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Sisi tumekuwa mshindi wa pili na mshindi wa tatu ndani ya miaka 4. Wewe una raha gani? Tunakuuliza, unaongea majibu ambayo unaotaka wewe. Mangungu, sifikiri mashabiki wa Simba au viongozi wanachama wana akili kama ya kwako. Umenielewa? Sisi Simba wewe hatukuhitaji. Na tunakwambia tu Mangungu, tunakwambia tu utuachie timu yetu. Yanga wanazungumza wana jasusi, jana umejidhihirisha kwamba wewe ndio jasusi wa Yanga.
Unataka niambie Mangungu ndo jasusi wa Yanga?
Kabisa kabisa Sanga.
Zile taarifa ambazo huwa zinavuja zinaenda upande wa pili, nadhani ndo mwenyekiti anazipeleka.
Huyu sio mwenzetu. Mangungu sio mwenzetu. Angekuwa ni mwenzetu kweli, angekuwa na uchungu wa Simba angeshajiuzuru. Haiwezekani tunapoteza sisi mara 6 mfululizo. Umeelewa? Na Yanga tunakuwa mshindi wa pili. Hilo swali jana hajajibu. Anakwepa. Swali anaulizwa Bizubeda anajibu yeye. Anasema mashabiki wa Simba wanavaa jezi feki, hii jezi feki. Mangungu ametukosea sana.
Amewavua nguo.
Ametuvua nguo. Kwanza una raha gani ya kuwa mwenyekiti ikiwa katika kipindi chako wewe cha mwenyekiti sisi tuna struggle namna hii. Sisi tunapata tabu namna hii. Viongozi wenye uchungu na timu wameenda kupambania timu Bamako. Nyie mmekaa huku mnagombania uongozi. Kwa kweli tumesikitika sana. Na siku zote Simba inapokuwa katika mgogoro hatufanyi vizuri. Umenielewa? Haiwezekani viongozi wanapambania timu, nyie wengine mna uchu wa madaraka, warafi wa madaraka. Tuambie tu, tuambie Simba ni kubwa sana. Mangungu tuachie timu yetu. Ally Kamwe anazungumza kwamba aliposhuka tu airport Simba anapoteza leo, mapumziko tu nitaanza kufly, na kweli kilichotokea. Wewe sio mwenzetu Mangungu, wewe ni Yanga. Ndio maana kwenye mechi zetu vai jezi, kwenye matamasha uji na jezi, wewe ni Yanga Mangungu, hakuna siye kujua.
Hakuna sehemu ambako Mangungu ameonekana na jezi ya Simba.
Mangungu wewe niambie wapi Mangungu mshamuona anavaa jezi ya Simba? Taarifa hizi wanazozipata nyuma mwiko, huyu ndo anayowapa. Mimi nawaambia, mimi siogopi Mangungu. Siogopi kwa maslahi ya Simba. Mangungu wewe sio mwenzetu. Kwa maslahi ya Simba tuachie timu yetu. Umenielewa?
Lakini muda wa kufanya uchaguzi umefika. Cha ajabu mtafanya uchaguzi ambao ndo kama viongozi ambao mmewachagua, lakini sasa hivi mnawapigia kelele.
Nakwambiaje? Kwenye watu 900 wale wa jana wangeambiwa bwana anayemtaka Mangungu akawe pande huu, ambao hamtaki Mangungu, Mangungu hawezi kupata hata 50. Wallahi inakuwa pia. Hakuna mwanachama wa Simba anayemtaka Mangungu. Hawa na friend of Simba, hawa ndio hawamtaki Mo. Umenielewa? Hawa wanaunda kikundi fulani ili kumkataa Mo. Sasa hawa friend of Simba na Mangungu mna hela kuendesha timu? Mnataka turudi kwenye bakuli? Mimi naambia wazi wazi, watu wachie timu yetu. Mnataka muipoteze timu yetu kwa maslahi yenu binafsi. Hiyo hatuwezi kukubali. Wana Simba hatuwezi kukubali kurudi tulipotoka. Msifanye Simba mkaitumia Simba kwa maslahi yenu binafsi. Haiwezekani. Tuna mechi ngumu. Tunacheza mechi kubwa ya kimataifa, alafu muweke kikao. Tuna mechi kubwa ya kimataifa, alafu nyie mfanye uchaguzi kwa maslahi yenu binafsi. Mangungu tunakwambia tuachie timu yetu. Tuachie timu yetu, hakuna mtu yote anayekuhitaji. Umenielewa? Haiwezekani Mangungu. Mangungu, hichi kilio ambacho tunacholia wana Simba, kuna majibu ambayo utaenda kujibu.
Kuna majibu?
Kuna majibu utajibu Mangungu, hatukuhitaji. Kwa nini unang'ang'ania? Mbona Swedi Mkwabi aliondoka tu kiamani? Wewe unataka nini? Nani anayekutaka Mangungu? Mbona haya Yanga Engineer Hersi wanampenda, wanamhitaji, wanafurahi naye. Wewe anayekufurahia nani Simba?
Tuje hapa. Umegundua tofauti gani kati ya uongozi wa Yanga Afrika lakini pia na uongozi wa timu yako ya Simba Sport Club?
Tungekuwa tuna uwezo sisi wana Simba, tungemsajili engineer awe kiongozi wetu.
Simba mngekuwa na uwezo?
Engineer ni kiongozi sahihi. Inapokuwepo timu engineer yupo. Umenielewa? Anaivusha Yanga mabegani mwake. Tuongee ukweli brother, kwenye ukweli tuseme sio Mangungu. Huyu Mangungu ni mlafi au ni mloa madaraka. Hatuwezi kuwa na kiongozi wa namna hii. Tunataka viongozi vijana ambao wenye vision, ambao wataitoa Simba hapa ilipo kutupeleka katika stage kubwa ya mafanikio. Umenielewa?
Kwa tafsiri yako ni kwamba uongozi wa Yanga Afrika kwa sasa ni bora kuliko uongozi wa Simba.
Na siwezi kusema hivyo, lakini nakwambia tu Mangungu atupishe. Mangungu atupishe na group lake la Friend of Simba. Siwezi kusema Yanga ni bora wametuzidi. Sisi kuna watu Simba wawili watatu, umenelewa? Ndio ambao wanasema ni majasusi, hao ndio wanatuelostisha Simba. Mangungu na kundi lake ambao hawamtaki Mo. Sisi mashabiki wanachama tunasimama na Mo. Umenielewa? Mo kwanza. Wewe kama wewe Mangungu na Friend of Simba mtupishe, hamna uwezo wa kuendesha Simba.
Mangungu na
Mangungu na kundi lenu la Friend of Simba mtupishe, haiwezekani. Wewe watu umeitisha kikao siku ya mechi. Umenielewa? Alafu sasa kwenye kikao unaambia watu tufumbe macho, unakimbia. Kwa nini unakimbia wanachama?
Akala Nyoya.
Kwa nini unakimbia wanachama? Wewe kama kweli mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa wanachama, una represent wanachama, kwa nini wakimbie? Wanachama hawajauliza maswali, anauliza swali Zubeda, unajibu wewe kwa mantiki gani? Unaleta uni kwa nini? Mangungu acha uni.
Mangungu?
Mangungu acha uni.
Ni gani tena?
Amekimbia kikao, kaitisha kikao, kile kikao kirudiwe. Umeelewa? Haiwezekani.
Kwa gharama za nani?
Yeye mwenyewe ameandaa ubwabwa, watu hawana shida na ubwabwa. Watu hawana shida na ubwabwa. Umenielewa? Ameweka watu wale ubwabwa. Mimi nimwambie tu Mangungu, unajizalilisha. Inawezekana umechoka mzee. Inawezekana uwezi tena mzee. Ondoka mzee. Ondoka kwa amani. Uligombea ubunge, ukashindwa ubunge. Umekuja kutuharibia. Mangungu, tuachie Simba yetu. Mangungu, tuachie Simba yetu. Hakuna mwana Simba anayekutaka.
Kabisa.
Hakuna, mimi nakwambia Mungu wallahi. Hakuna mwana Simba yote anayemtaka Mangungu. Ana kikundi chake cha Friend of Simba, kile ndo kinachomng'ang'ania. Mimi niwaambie tu ndugu zangu,
Upande wa Yanga wachezaji wenye experience au exposure kubwa ya michuano ya kimataifa tunao. Ndio maana unakuta Yanga unaweza ukasema hii game leo Yanga anaweza kapoteza, kwa sababu ya experience ya mchezaji, uwezo mkubwa wa wachezaji wa kung'anua game, wanabadili matokeo.
Kuna kitu amekiongea hapa, amesema uongozi wa Yanga Afrika ni bora kuliko uongozi wa Simba. Mshabiki wa Simba hapa. Unadhani uongozi wa Simba umezidiwa wapi na uongozi wa Yanga Afrika?
Hiyo iko wazi, kila mtu anaona. Engineer Hersi amekuwa ni mtu wa kutafuta material kila kunavyoitwa leo. Leo utamkuta PSG, utamkuta Barcelona, utamkuta Man U, utamkuta hata yani anazunguka. Umenielewa? Anajaribu kutafuta connection na maarifa namna gani ya kucheza au kufanya timu yako iwe bora. Lakini tukija upande wa pili, sioni wao wanatafuta namna ya kuishi na familia zao. Hawawezi kuangalia kwamba namna gani ya kuitoa Simba kutoka hatua moja kwenda hatua. Wanaamini bado wanalala kuamini kwamba ipo siku Simba atakuwa bingwa. Kwa kutumia si uzoefu gani, mimi sielewi. Yaani kwenye mawazo yao, kwenye kichwa chao, yani nashindwa ning'anue hii point niipeleke ipasavyo ili watu waielewe kwamba Simba sasa hivi unajua amejitengenezea kama ka ufalme fulani kale ka corona, kwamba Simba kucheza robo finali ni lazima. Simba kucheza robo finali ni lazima. Hawajui timu kila siku zinaongozwa kwa falsafa mpya. Miongozo ya timu inabadilika. Utawala wa mpira unabadilika. Kama unabadilika, mimi napambana vipi kujibadilisha na mimi kwendana na kasi hiyo. Yanga imekuwa kwenye hiyo period kwamba sasa hivi Yanga inahitaji kitu gani? Let's say nikupe mfano mzuri. Ulimuona Pitso Mosimane alikuja hapa, alikazungumza kwenye Yanga Soccer School kwamba mimi nimeamua kuachana na kuwa kocha wa senior team kwa sababu kila siku mabadiliko yanabadilika. Vijana anakuja kila siku na mbinu mpya. Mimi siwezi kuendelea kuapply mbinu zile zile za zamani. Let me ni train academy wakuwe wakacheze senior team. Ndio hicho ambacho ukiangalia wa jamaa bado wanaishi ile mifumo ambayo ameachana nao Pitso Mosimane, wao Simba bado wanaishi nayo kwamba
Turudi kwake. Mara nyingi mnamlaumu sana Mangungu, lakini kama alivyosema ndani ya kikosi cha Simba kuna viongozi wengi ambao pengine ni wakubwa, lakini pia ndo wanawajibika moja kwa moja kuliko Mangungu. Kwa nini lawama zote zinakuwa kwa Mangungu?
Mangungu si tunapomlaumu Mangungu huwa hatumlaumu kwa hatumuonei. Umeelewa? Tuna hoja za msingi kabisa. Kwa sababu gani? Ndani ya uongozi wake tumefungwa mara 6 na Yanga. Yeye kama kiongozi analionaje hili? Ya kwanza, tumekuwa mshindi wa nafasi ya pili.
Na kuna mshindi wa tatu. Yeye ana furaha gani kuwepo ndani ya Simba? Yeye faida yake nini? Umeelewa? Ikiwa si Simba tunapitia changamoto kama hii. Umeelewa? Mangungu tunajua anachokifanya. Yanga wanaongea wana jasusi, huyu ndo jasusi. Na jana amejidhihirisha dhahiri kwamba yeye ndo jasusi, kwa sababu haiwezekani kwenye kikao kafanya mambo ya ajabu kama yale. Ukimbia wanachama, wewe umewekwa na wanachama. Wanachama wanakutegemea wewe, umeelewa? Wewe waletee uni unategemea nini au kwamba unajivunia nini?
Uchebe, kitendo ambacho alikifanya Mangungu, ukiacha ushabiki lakini pia utani wa jadi, kina afya kwenye soka la vilabu, hasa ukiwa wewe ni kiongozi mkubwa kwenye timu ambayo ina mashabiki wengi?
Mimi nakiona alichokifanya Mangungu ni sahihi, kwa sababu huwezi ukaitisha watu wakusikilize, baada ya kukusikiliza wao wanataka wasikilize. Yaani hakuna utaratibu uliokuwepo upande wa Simba. Wajabu kuheshimu nani? Tunasema uheshimu uongozi. Umenielewa? Wewe kama mimi leo bwana tuseme Sanga, mimi umeniita Uchebe, hebu nielekeze, ongea mawili matatu kuhusiana na mpira. Kama tunaanza kutengeneza ubishani, tutapata hoja? Ni ngumu. Jana niliangalia ule mkutano nikasema ningekuwa hata mimi ningeahirisha mkutano ule mara moja. Huwezi ukaniletea wale hawa sio watoto wa chekechea. Kwamba
Lakini ule Uchebe ukumbuke ni kwamba ni mkutano wa mwaka ambao kuna baadhi ya taarifa lazima zijadiliwe, kuna baadhi ya sehemu ambako kuna mkanganyiko lazima waweke sawa. Lazima wape wanachama muda waweze kuuliza maswali, lakini pia waweze kukosoa pale ambapo hapapo sawa.
alisoma na ndio maana alianza mwanzo mwisho. Walikuwa wanaenda. Mwisho wa siku kilichotokea, kuna swali moja lilitokea pale la msingi sana. Mimi sikatai. La msingi sana kwamba tunatambua kwa katiba ya Simba mapato na matumizi ya msimu inatakiwa yasomwe. Oh. Pole pole pole. Umenielewa? Yasomwe na mtu nje ya Simba ambayo tumemchagua sisi wana Simba kwa mjibu wa katiba yao. Umenielewa? Lakini pia yule mtu aliyekuwa anauliza swali, kwa nini hakuhoji swali la bodi akamwataki moja kwa moja Mangungu? Swali lilikuwa lilengi bodi, na ndio maana hata Mangungu alijibu, naona direct watu mmekuja kwenye mkutano mnaniataki mimi, sio ajenda za mkutano. Sasa
Tufunge mjadala na huyu, swali la mwisho kwa huyu jamaa kwa sababu nasubiriwa na watu wengi. Umeuona mkutano ambao umefanyika jana, lakini pia umeuona mkutano ambao ulifanyika kwa Yanga Afrika. Kuna utofauti gani kati ya hii mikutano miwili?
Kama nilivyosema awali, umenielewa? Yanga katika uongozi wametuacha mbali. Umenielewa? Uongozi wa Yanga ni uongozi ambao wametuacha mbali. Inatuumiza, lakini lazima tuongee ukweli. Tusiposema ukweli hatuisaidii timu yetu. Umenielewa? Kikao cha jana kilikuwa kikao cha ubwabwa. Mkutano wa ubwabwa. Nikwambie wazi wazi. Mimi nimwambie tu Mangungu, umenielewa? Mangungu anatuambia sisi tunavaa jezi feki. Hii jezi feki. Mangungu jana ametuzalilisha kwa kiwango kikubwa. Mangungu hatufai. Umeelewa? Hakuna shabiki yoyote wa Simba anayemtaka Mangungu. Mangungu ana watu wake ambao ndo friend of Simba. Kikundi chake kinachomlinda, ndio maana anapata jeuri. Mimi niwaambie tu, kadi za wanachama anazirusharusha. Kwa nini? Hataki wanachama wapya?
Si amesema Januari 5.
Ndio maana anakuambia hiyo Januari 5 atapeleka mbele. Kwa nini hao wenzetu wamefanya kikao mapema tu? Tofauti zao wamemaliza. Sisi tunasubiri siku ya mechi, mechi dume kabisa. Mechi muhimu ndio tunafanya mkutano. Watu wengine wanaendelea kupambana vita Bamako. Viongozi ambao wenye uweledi, umeelewa, wenye uchungu na timu. Wengine wanagombania ulafi wa madaraka. Tumwambie wazi wazi, Mangungu umechoka. Inawezekana uwezi tena mzee. Inawezekana utaki. Tuachie Simba yetu. Wewe ni jasusi wa nyuma mwiko, tunakujua. Na ndio maana wewe uvai jezi. Umeelewa? Kama unatumika Mangungu, tuachie timu yetu.
Bwana, tuhifadhi maneno. Shukrani sana.
tuseme, tumalize kwa kusema tuombe dua, tuombe dua. Zima taa, zima taa. Zima taa, tuombe dua. Zima taa, tuombe dua. Omba dua, omba dua.
Haya bwana.
Omba dua, omba dua.